Oya ndugu yangu, uko wapi? Upo kijiweni? Weka loud speaker kila mmoja asikie, haina haja ya kuficha tena. Mwanangu yule jamaa kumbe ana watoto watatu afu wote sio wa kwake, na akafunga naye ndoa yule mwanamke. Na wakati anaenda pale kumuoa mtoto ana miaka 16 tu. Sasa hizo amefikisha miaka 7 kwenye ndoa na watoto anaambiwa sio wote sio wa kwake. Alizaa nyumbani wapi kaka? Mbona unashindwa kuchanganya? Majirani walikuwa wanamsaidia. Cha ajabu zaidi yule mshenga ndo ambaye amemzalisha yule mwanamke. Kesi ishakuwa ngumu huku mdogo wako kwa hasira akamtia mapanga yule mwanamke mpaka sasa ninavyokuambia kidole cha kushoto hana. Sasa mimi hapa cha kukusaidia kaka, wewe hapa cha msingi. We tuma tu hela, huna haja ya kuja, maana huwezi amini hakimu amemkamata na kesi ya kubaka. Kipi usichelewa hapo? Yaani mwenye zamu ya umeme karudi na mshumaa, jiongeze kaka. Angalia sasa hukumu ilivyoenda kutoka. Mkuu wa magereza ndo kwenda kwa hakimu mkuu pale. Mambo yashakuwa magumu huku. Ah, sawa, haina noma kaka.